Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe vipimo vitano vya uhusiano wetu na Roho Mtakatifu. Lazima uvijue vipimo vitano vya uhusiano wetu na Roho Mtakatifu. Kumbuka, Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo alituachia ndani yetu akatupiga chapa, ambayo chapa hiyo inatupa uwezo usio wa kawaida wa kuweza kumshinda adui anayelenga kutuangusha kiroho. Kumbuka, Mungu Baba, Mungu Mwana, lakini pia yupo katika Roho. Kwa hiyo sasa lazima tuelewe, je, vipimo vya Roho Mtakatifu vya kimahusiano na sisi viko vipi? Kusoma kitabu cha Yohana 16:7, Yesu mwenyewe anasema hivi kwamba yafaa nini? Kwamba yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, lakini mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Yohana 16:7, Yesu akasema yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja kwenu, lakini mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapo Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake kwamba yeye yafaa aondoke baada ya kufufuka, akasema mimi niondoke kwa Baba ili niwaletee msaidizi. Sababu Yesu alipokuwepo kwa njia ya mwili alikuwa hawezi akawa sehemu yoyote muda wowote saa yoyote. Kumbuka Mungu ni omniscience, ambaye yeye anaweza awe hapa, awe Amerika, awe China, awe Japani. Kwa hiyo yeye kutuletea Roho Mtakatifu alikuja kutuhudumia wote na akatuwekea chapa. Kwa hiyo ukishamkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaokoka, ina maana unapigwa chapa ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yule Roho Mtakatifu anatusaidia kwa niaba ya na analeta taarifa zote ambazo ni za Yesu Kristo. Sasa ni namna gani tunaweza kujua uhusiano wetu naye, au ni kwa namna gani tunaweza kukua katika uhusiano naye? Kwa sababu bila kutengeneza makuzi katika uhusiano wetu na Roho Mtakatifu itakuwa ni ngumu sana. Adui hatutoweza kumshinda, giza hatutoweza kulishinda, masumbuko, magonjwa, changamoto, vikwazo hatuwezi tukavishinda kama hatutozaliwa katika Kristo. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lazima tuzaliwe katika Roho Mtakatifu. Kisoma kitabu cha Mathayo 1:18 anakueleza wazi wazi, kwa sababu tunapozaliwa katika Roho ndo tunapata uhakika, na hapo ndipo Yesu anakuwa upande wetu. Kwa sababu gani? Lazima tuone kwamba katika Mathayo hapa tunaona jinsi Yesu alivyozaliwa katika Roho baada ya kubatizwa, akapewa uwezo usio wa kawaida ambao alikuwa na nguvu ya kuweza kuzishinda dhambi. Kwa sisi wanadamu wengi tunakuwa ni ngumu sana kwanza kuzishinda dhambi, kumshinda shetani, kuyakwepa majaribu, lakini pia kuishi maisha ya furaha, kwa sababu tunakuta hatujazaliwa katika Roho. Lakini kitu cha pili ambacho lazima tujue kitakacho kutusaidia kutengeneza uhusiano wetu na Roho Mtakatifu, lazima tujazwe na Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Mathayo 3:16. Mathayo 3:16. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waefeso 5:18 anasema kwamba msilewe kwa mvinyo bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukijazwa na Roho Mtakatifu ina maana anatupa uwezo usio wa kawaida. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupa uwezo usio wa kawaida, kwanza kwenye maamuzi, kwa sababu kulingana na mafundisho, Roho Mtakatifu ndo anayeweza kukupa vipawa. Anakupa hekima, anakupa unabii, anakupa utambuzi, anakupa maarifa, anakupa imani, anakupa nguvu isiyo ya kawaida, hata kunena kwa lugha. Kwa hiyo kumbe tunapojazwa na Roho Mtakatifu tunapata uwezo usio wa kawaida. Lakini kitu cha tatu, ili utengeneze uhusiano mkubwa na Roho Mtakatifu akusaidie, lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Mathayo 4:1. Ndio maana unashangaa Yesu akaongozwa na Roho kwenda nyikani ili akajaribiwe na shetani. Na alipojaribiwa, ina maana aliweza kumshinda shetani kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Soma pia kitabu cha Warumi 8:14, utaweza kugundua kwamba ukishajazwa Roho Mtakatifu unakuwa na uwezo usio wa kawaida wa kuweza kumshinda adui. Lakini nne, lazima uwe tayari kulishwa na Roho Mtakatifu. Unapolishwa na Roho Mtakatifu unapata nguvu isiyo ya kawaida. Soma Mathayo 4:4. Mathayo 4:4 inakueleza jinsi unavolishwa na Roho, ina maana unapata kile ambacho Mungu anakuwa amekilenga kwenye maisha yako. Watu wengi tunahitaji tumuone Bwana, tunahitaji tuongee na Mungu, tunahitaji tuone wokovu wa Mungu, lakini hatulishi kile kilicho sahihi kinachotokana na Roho Mtakatifu. Lakini tano na mwisho, lazima tuwezeshwe na Roho Mtakatifu. Soma Luka 4:4. Unapokuwa na Roho Mtakatifu unawezeshwa. Ndio maana ukisoma Luka 4:4 anakuambia baada ya Yesu kukaa nyikani alirudi kwa watu waliopewa uwezo wa kufanyika miujiza. Kwa hiyo alivyokuwa ameshinda lile jaribu akaenda kufundisha, ina maana alikuwa na uwezo wa kuwajaza watu Roho Mtakatifu. Ndio maana Yohana anawaambia watu, anawaambiaje kwamba mimi nabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu ambaye sifai hata kulegeza gidamu ya kiatu chake, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo ningependa rafiki yangu unayenisikiliza, hayo usije ukayaacha kuyazingatia, kwa sababu yana impact kubwa ya kubadili hatima ya maisha yako. Kumbuka Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anaishi ndani yako. Unachotakiwa ni kumlisha vizuri, kusoma neno la Mungu, kuwa karibu na Mungu, kuacha maisha ya dhambi, kupenda, kusamehe, kuachilia, kujitoa kwa ajili ya Injili, kuishi maisha ambayo yanampa Mungu utukufu. Kumbuka hapa duniani, ili tuweze kumshinda adui anayeharibu maisha yetu kila siku, lazima tumweke Roho Mtakatifu namba moja, ambaye atatuelekeza, atatufundisha, atatukumbusha na kutuongoza katika njia ambayo Mungu anakuwa anahitaji. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikuambie kwamba usiache kushare, kulike, kucomment, kusubscribe ili watu wengi wazidi kujifunza na kukua kiroho, ili maisha ya watu wengi yabadilike kwenda kwenye mambo chanya. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba usiache kutuma maombi 12. Watu wengi wametuma maombi yao na wamejibiwa, kwa sababu maombi hayo huwa tunayombea zaidi ya mara 3 kwa siku. Lakini pia usiache kufuatilia mafundisho na kuchukua vitabu. Sasa vipo vitabu vya mahusiano, vipo vitabu vya imani, lakini pia vipo vitabu vya tafsiri za ndoto na sala za kuomba au maandiko matakatifu ya kuomba. Lakini pia vipo vitabu vya mafanikio ya kiuchumi, ya kifedha na maendeleo. Lakini pia vipo vitabu vya kuweza kukusaidia kutambua hatima ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hivyo vitabu hivyo vyote vipo zaidi ya 15, vipo sokoni. Usiache kututafuta ili tukusaidie kirahisi. Lakini pia unahitaji ushauri juu ya imani, unataka ushauri juu ya mahusiano, unataka ushauri juu ya mafanikio ya kifedha, basi tumejipanga kwa ajili yako. Usiache kututafuta ili maisha yako yawe ya thamani sana hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. I love you so much. Jesus loves you so much, so much. Thank you for watching.